Yeza, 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 bane, mambo vipi, mambo vipi, mko poa? Karibuni tena kwenye IYCsigntv. Jina langu naitwa Malu Tony the African Mufasa, PhD the MVP Professor the Therapist. Nafikiri mnaona tabasamu kwenye sura yangu ha? Leo ni siku special sana, siku maalumu, maana nipo na mgeni mzito. Bane, na mgeni mzito sana, wanamuita MC, anaitwa director. Najua hapo hamjanipata lakini nikiwaambia Waswahili wanasema komboria komboria farata komboria. Ah, na simu napata picha sasa eh. Muda ndo unakaribia, muda si mrefu anafika hapa na mtakwenda kumjua vizuri sana director MC Alfred Maganga ni nani na story yake nzima kifupi. Muda si mrefu anaingia hapa. Yeza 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 bana, karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Karibu sana, karibu sana. Ni poa, ni poa mzee.
Ya poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
I say. Ah, we bana, mtu wa ajabu sana.
Kivipi?
Na kutafuta muda mrefu sana ndugu yangu.
Yes, unajua maisha ya huku tuliko sometime hivyo hivyo ukipatikana ishara.
Ngoja nikae vizuri. Alfred Maganga.
Yeah.
Waswahili wanasema. Tupe tena ile.
Komboria komboria Farata komboria.
Inaacha watu kwenye labda sana hiyo kitu.
Yeah, ilikuwa ni idea kali sana, kwa hiyo kila mtu ukifikiria unafikiria huyu mtu alifikiria nini na aliwaza nini.
Na okay.
Na hiyo ilienda sana.
I say ilienda sana. Karibu.
Yeah, asante sana.
Ningependa kwanza utuambie kiurefu kabisa majina yako ha?
Mimi naitwa Director Alfred Maganga.
Director Alfred Maganga. Kiufupi kabisa ha? Director Alfred Maganga ni nani?
Ni mtu mmoja hivi ambaye hata ukimzungumzia mabaya yeye alipizi kwa mabaya. Anakuambia tu Mungu atakulipa.
Umetuanzia. Alfred Maganga. Ewa, watu walikuwa na shauku sana kukujua kiurefu ha? Historia yako, umeanzia wapi, ilikuwaje mpaka ukafika hapa ulipo? Tupe hiyo nafasi leo ha? Tuambie Alfred Maganga ilianza ilikuwaje kuwaje mpaka kaja kuwa huyo ambaye yupo hapa. Turudishe nyuma kabisa.
Nyuma huko kuna furaha na kuna huzuni tele kwa sababu tulipita kwenye nyakati ambazo zilikuwa ni nyakati ngumu sana. Lakini pia tulipita kwenye nyakati ambazo zilitutengenezea maisha na jina.
Ndio.
Na tulijivunia kabisa kutoka huko. Hasa kwenye masuala ya jamii, masuala ya vipaji, kwenye masuala ya kuwatumikia vijana. Ilienda sana sana tena sana. Na kiasi kikubwa Mungu alisaidia.
Ndio.
Tulipata majina, tuliyatumikisha majina vizuri. Lakini pia tuliishi na jamii ambayo ilijivunia kuwa na sisi. Yeah.
Nzuri sana.
Yes.
Tuliishi na jamii ambayo ilijivunia kuwa na sisi. Leo nitaokota vitu vingi sana hapa. Yes.
Yeah.
Huko kwenye jina, ilikuwaje mpaka ukapata jina? Kwa sababu mazingira ya kambini, najua ndio ulipoanzia. Yalikuwa mazingira magumu sana, sio kama kipindi hiki kuna medias, kuna vitu vingi sana vya kuwatoa watu. Katika mazingira yale ilikuwaje wewe ukapata nafasi ukajitengenezea kijiji chako mpaka kuja kujulikana na kuwa na jina kubwa kiasi hiko? How was it? Usitubanie, tupe story kabisa mzee wangu.
Yeah, unaweza ukawa na kipaji alafu ukakosa kujituma, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Lakini Mungu akikubariki una kipaji alafu unajua namna ya kujituma, utakuwa na upano mkubwa zaidi sana.
Okay.
Nilijigundua tu mimi natakiwa kuwa nani. Nilijigundua kwamba na kipaji, mimi ni mwigizaji mzuri sana, kwa hiyo nilianza kucreate mambo yangu kichwani about kuigiza.
Ndio.
Na kuna watu ambao nilisonta nao kipindi kile, tukakaa chini tukafikiria tuanze kufanya hicho. Na kipindi hicho kumbuka pia masuala yale ya kuigiza yalikuwa yako juu sana.
Okay.
Hususan pia hata kwenye nchi ambayo tulikuwa tukiishi Tanzania. Wakina Vincent Kigosi, wakina marehemu Charles Kanumba.
Kanumba.
Kipindi hicho ndio kilikuwa top. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafuata nyayo zao hizo hizo. Kwa hiyo kuna kipindi tu niliona kwamba mbona mimi ninaweza kufanya. Basi I think ilikuwa 2010, 2009 na 10 hivi. Ni muda mrefu sana.
Zamani sana.
Zamani. Baada ya kujigundua kweli nilijisearch, nikaenda Morogoro.
2010.
Nilipofika kule nikafanya kozi ya miezi 6.
Ah, umesoma kabisa?
Nikamaliza.
Okay.
Mimi najua sanaa. Najua sanaa.
Na okay.
Yes, najua vizuri sana. Na mimi sio mtu wa kusema kwamba uniulize sanaa ni nini nishindwe kukwambia. Au ukiniuliza mwigizaji ni nani nishindwe kukwambia.
Ah, utatuambia leo.
Vyote nasema. Mimi niko vizuri.
Utatuambia.
Kwa hiyo baada ya kujipata nilirudi, na baada ya kurudi nyumbani Nyarugusu. Nilianza kutengeneza sasa makundi yale, na ni kweli nilitengeneza makundi, nilitengeneza uigizaji na jamii nzima ilijivunia kuwa na mimi.
Vijana kubwa.
Niliitwa majina mengi sana, lakini yalikuwa majina yaliyotokana na kipaji. Kwa hiyo kila mtu ilikuwa ni Alfred Maganga, na ndivyo nilivyokuwa kweli. Nilifanya kazi sana, na hata mashirika ambayo ilikuwa inahudumia wakimbizi walishuhudia, kwa sababu kila walipokuwa na uhitaji wa mtu alikuwa anatafutwa Alfred Maganga.
Alfred Maganga.
Na nilikuwa nafanya jambo ambalo mtu ukiona anavyoigiza, yani unasema ndio, huyu anafanya kweli. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Aisee. Muda mrefu sana.
Ilienda hiyo issue mpaka kwenye 2014, hapo kwenye 2009 mpaka 2014 mpaka 2015, hapo palikuwa ni pabaya sana na ni pazuri sana kwangu.
Kitu kama miaka 5 hiyo.
Yes, mfululizo ilikuwa niko kwenye top. Nilikuwa niko director bora, nilikuwa niko mwigizaji bora, lakini waigizaji wangu ambao walikuwa wanatoka kwenye mikono yangu, kambi ilijivunia kwamba walikuwa na waigizaji wazuri sana. Walikuwa wengi, nikiwataja siwezi kuwaweza, ni wengi.
Yes.
Wengi sana. Yes.
Safi sana. Ulivyogundua una kipaji, ni kitu gani sana ambacho kilisema wewe ukaona kwamba okay, mimi naweza nikaigiza? Ni nini uliona?
Yeah, tulikuwa tunafanya zile kuna wakati tulikuwa watoto tunapanda panda, kulikuwa wale tulikuwa tunaita mkifaransa mabumu.
Theatre.
No, bumu. I think sijui hichi kitu nakumbuka.
Bumu. Ah, come on.
Yale sasa tunasema mapari, eh?
Bumu ni tofauti sana.
Yes.
Tofauti sana.
Kwa hiyo kile kipindi unajua kipindi tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kama tunajikusanya kutengeneza kitu kama cha upendo hivi.
Ndio.
Mnaenda kulima mashamba, mna hivyo, mnafanya vitu kama hivyo. Alafu ndani yenu kama wale ambao wana kipaji kidogo cha mziki wanaonesha, wale ambao wanaweza kuigiza mnaigiza live.
Wana okay.
Yes, na ndipo mimi nilitokea huko. Mimi sikuwahi kupitia kwenye mkono wa mtu kufundishwa kuigiza. Hapana. Nilienda kupata kozi, lakini tayari nilikuwa tayari nishajijua mimi ni nani na niko vipi.
Unaweza kuigiza.
Kwa hiyo ilikuwa happy sana, na uigizaji wetu ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu tulikuwa na uigizaji wetu wa jukwani live.
Live.
Kwa sababu uigizaji wa jukwani ni tofauti na uigizaji wa televisheni. Uigizaji wa jukwani ni kwamba kama umepigwa kofi, ina maana kofi itaonekana umepigwa kofi. Lakini kama ni uigizaji wa televisheni, ina maana mimi naweza nikakupiga kofi, haikufika lakini inatengenezwa imefika.
Hapo kwenye kofi hapo.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye uigizaji mgumu sana, na tuliwini uigizaji ule, na tulifanya uigizaji kuwa mpana sana. Mpaka leo watu wengi wanafanya kweli, wanafanya vizuri, wamepitia hapa kwenye mikono.
Nice.
Yes.
Mafanikio kwa pale kambini. Hiki kitu ukiachana na jina, kwa sababu kweli ulipata jina kubwa sana. Na hadi leo kuna sehemu ukifika hata hapa USA wanasema okay, Alfred Maganga huyu.
Yeah.
Ulipata jina. Ukiachana na jina, mafanikio mengine gani ambayo uliyapata kupitia uigizaji?
Nilifanya familia yangu kuishi kwa heshima sana, kwa sababu ni kweli ilikuwa ukifika nyumbani utasema hapa peko sawa, kwa mazingira yale ya kambini, na yale yalikuwa ni mafanikio makubwa sana niliyopata kupitia kipaji changu nilichokuwa nacho.
Heshima. Ndio.
Lakini pia ilinisaidia, nilijitafuta, nikajitengeneza na nilianza kutengeneza mambo yangu mimi mwenyewe kupitia kipaji changu. Kama mazingira ile ya Kigoma, niliwahi pia hata kununua pikipiki mbili nikaweka kitega uchumi, nikawahi kutengeneza mgahawa wa chakula pale Mwanga, lakini pia nikafungua kibanda cha chipsi pale.
Okay.
Na mambo mengine ambayo familia walijua nilifanya nini. Na hayo yote ilikuwa ni kupitia kipaji changu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kipaji kilinisaidia pa kutosha. Lakini pia hata mdogo wangu alikuwa anataka sana kutoka kipindi kile. Bro, mimi nataka nitoke nijitafute. Nikamwambia hapana, mimi nitachukua maisha yako yote. Wewe kaa na mama. Mimi hacha nende napanua wigo wa kipaji changu, alafu wewe hautohangaika na chochote. Ambaye sasa hivi mnamuita Rizikani.
Rizikani.
Yule ni mdogo wangu wa nyuma yangu mimi.
Okay.
Sasa kipindi hicho alikuwa anapenda mimi, bro, nataka nitafute maisha. Nikasema hapana. Najua ndani yako mna nini, lakini bado muda wako haujafika. Kwa hiyo wewe kaa nyumbani, chochote unachokitaka utapata.
Kasome.
Utasoma, utafanya vizuri, mimi hacha nende ninapanua wigo. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa tayari nimeshamaliza masomo kwenye miaka ile 2012 13.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yalikuwa ni mafanikio sana ambayo familia walijua na hata watu ambao walikuwa wamenizunguka walijua kwamba yes, nilikuwa sawa.
Kupitia maisha ya uigizaji tulikula nyumbani, pikipiki zilikuwepo, migahawa, nini, maisha mazuri sana.
Maisha mazuri. Kwa kipindi kile namshukuru Mwenyezi Mungu.
I say. Kwa kweli, kwa kweli.
Yes.
Na kwa kipindi hiko mtu ana vitu kama hivyo ni uko mbali sana. Uko mbali sana.
Ilikuwa vizuri kwa sababu pia hata niliendaga Burundi kule, nikaenda kukutana na mtu anaitwa Mugisha. Mugisha alikuwa mwigizaji mkubwa sana na kila mtu ambaye anamjua Mugisha Burundi anamjua alikuwa ni nani. Kwa hiyo Mugisha alinitafuta, nilienda tukafanya naye kazi, na Kazi ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunafanya sana kazi zetu zilikuwa sana za uigizaji wa jukwaani.
Na okay. Ndio.
Tulifanya kazi na Mugisha, lakini pia kutoka hapo nikaitwa Uvira. Jamaa mmoja hivi ana TV inaitwa Chazi ya Bema TV, iko pale Uvira, na wenyewe walinihitaji, lakini pale wale waliniheshimisha sana kwa sababu wale waliniita kabisa kama professional, nende niwafundishe sanaa, maana ya sanaa. Na niliwapa kozi pale kama ya mwezi mmoja na nusu, alafu tena nikarudi Tanzania. Nimesema hivyo kwa sababu nikwambie mafanikio ambayo niliyapata kwenye career yangu ya uigizaji.
Uliyapata, ndio.
Yes.
Na okay. Ukiachia mbali kuigiza pia udirector. Hivi ni vitu viwili tofauti na vyote ni muhimu sana kwenye uigizaji.
Yes.
Uliwezaje kubalance kuigiza na kuwa director at the same time na vyote kufanya vizuri?
Yes, umeniuliza vizuri sana. Ukiwa mwigizaji mkubwa lazima utakuja kuwa director. Kwa sababu chochote unachokifanya katika uigizaji ni maelekezo kutoka kwa director. Kwa hiyo inafika step unasema mimi nimekuwa mwigizaji mkubwa, lakini sasa inatakiwa mimi niwe mwongozaji.
Ndio.
Director ni mwongozaji kwa lugha tu ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Ni mtu anaongoza kitu. Unaelewa? Kwa hiyo nilivyojikuta nimekuwa mkubwa sana katika uigizaji, kwa hiyo ilinibidi sasa nianze kupitia vitabu vya udirector, lakini pia kuanza kuongea na watu wengine ambao wanajua vile vitu.
Ndio.
Mikoani nikapata nafasi ya kwenda sehemu mikoani pia nikaanza kukutana na madirector. Walikuwa ni madirector wa kawaida sana, lakini walikuwa na knowledge na elimu kichwani.
Knowledge.
Walikuwa wana majina kama waliokuwa nao wa director kule hivyo. Kwa hiyo nilipata nafasi pia nikapata elimu, nikarudi nikaja kuwa director mkubwa sana.
Na okay.
Yes.
At what point kwenye career yako ukagundua kwamba okay, mimi sasa sio tu naweza kuigiza, lakini pia kumweka mtu chini akwambia kwamba wewe bana unaweza kuwa mwigizaji, nafanya hiki, fanya hiki, igiza hivi, fanya hivi. Wakati gani ulikuja kujigundua kwamba unaweza kufanya hivyo pia?
2011 mpaka 10.
2011. Hapo tayari kwenye uigizaji cha kuwa kwenye top.
Hapo mimi nilianza kuwa kuanzia 2009 mpaka 2011, 10, 11 mpaka 12 hapa. Nikaingiza, nikajikuta sasa nimekuwa director.
Na okay.
Yes.
Na okay.
Nikaingiza kitu ambacho kilikuwa inaitwa direction movie kwenye kichwa changu. Alafu nikaanza kukifuatilia, baada ya kukifuatilia nikakimaliza done, nikarudi nikasema basi hapa niko vizuri.
Kila mafanikio yanakuja na changamoto. Wakati huo jina kubwa kiasi hiko, ilikuwa ni changamoto gani? Kwamba hata ukiwa una njaa unashindwa kuomba mtu, ilikuwaje?
Na wanawake walikuwa wananigombania sana.
Nilikuwa sijafika kwa lakini imenileta. Haya, twende kazi.
Hamna, mimi niko hapa lazima niongee ukweli.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akaulizwa kitu akashindwa kusema ukweli.
Kukiongea, ndio.
Na ukiongea ukweli mtu mwingine anaweza akajua yule yuko hivi yuko hivi, lakini sema kile ambacho unajua ni ukweli.
Ndio.
Changamoto zilikuwepo kwa sababu unajikuta wanawake walikuwa wanagombana sana. Mimi Alfred Maganga, sasa unajikuta hata huwajui sometimes. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo niliwahi kuipata.
Ndio.
Kuna dada moja hivi ambaye niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kipindi kile, anaitwa Joanna.
Okay.
Yeah, ule binti Joanna nilimpenda sana. Alikuwa anakaa D1 kule kambini Nyarugusu. D1. Ule binti Joanna niliwahi kupendana naye sana. Lakini sasa changamoto moja niliwahi kuipata, siku moja tuko kwenye action tuna perform ukumbini. Ukumbini pale palizingirwa, mapolisi wakawa wamefika pale.
Ndio.
Kwa hiyo mama yake yule binti akawa ameenda, kama alienda kituoni akasikia mimi natembea na mtoto wake, akaleta mapolisi mpaka ukumbini.
Au
Kwa hiyo tuko jukwani tuna perform, mapolisi wakafika pale.
wamefika.
Watu wakaanza kutoka toka, unajua vile mtu ameshaona combat. Ya ikabidi kwanza tufunge kazi pale kwa muda. Basi mapolisi waliniita wakaniambia wewe ndo Alfred Maganga? Eti yes. Mamake yule binti alikuwa bado ananisikia, alikuwa hajawahi kuniona live. Kwa hiyo hata vile alivyoenda polisi alikuwa hajawahi kuniona live.
Ajui nani anakuja kumshika.
Wakati aliniona akasema mbona huna shida wewe? Sijui kwa nini nimeleta maskari.
Aliona nini?
Sijui kama kuna damu yangu moja, kama kuna damu ilimtouch hivi. Akasema tu ni mara yangu ya kwanza kuona, lakini mbona nakuona huna shida?
Una shida. Ukitaka chukua tu.
Na akaambia maskari kwamba turudi, na wakarudi.
Wow.
Yeah, wakarudi, wakapanda defender akaondoka, watu tena wakaanza kuingia na tukaendelea kuigiza. Ilikuwa igizo fulani ilikuwa inaitwa Mzimu wa Mama. Yeah, ambayo ilikuwa ni story ya dada moja hivi ameolewa yuko Texas, anaitwa Esther.
Mzimu wa mama.
Ya binti moja hivi alikuwa mwigizaji wangu, alikuwa analia sana sana. Dada yake ya Giraffe. Na I think yuko Texas.
Naitwa Esther.
Yeah, anaitwa Esther.
Okay. Safi sana.
Yes, hiyo ni changamoto kubwa ambayo huwa sipendi sana kuisimulia.
Kuiongelea.
Lakini kwa changamoto nyingine sikupitia sana changamoto kwa sababu nilikuwa na kipaji cha hali ya juu mpaka leo. Yes. Kwa hiyo hiyo ndo waga sometime inakuja kwenye kichwa changu mara kwa mara, mara kwa mara. Yes.
Kuishi kama mwigizaji, mtu mwenye jina, mtu maarufu, mtu mashuhuri na maisha ya kawaida. Ulikuwa unawezaje kutenganisha hivi vitu viwili? Kwa sababu watu wana struggle sana. Ukiwa una jina, kuna vitu lazima ufake, vitu vingine wewe unaficha.
Yeah.
Hata ukiwa una njaa, mtu ananiambia kama unasikia njaa, kwa sababu sema wewe unasikia njaa, unasikiaje njaa? Kwako ilikuwaje?
Mimi nilikuwa mtu niko simple sana. Na pamoja kwamba na umaarufu wote na jina kubwa, lakini amini nilikuwa natembea kwenye ndala. Yaani ndala natembea nayo alafu napita mitaani, Alfred Maganga huyo huyo hivyo. Sikuwa ni mtu ambaye wa kujiweka sana, mtu wa juu sana mbele ya jamii, lakini nilikuwa ni mtu ambaye niko simple sana wa kawaida. Na kila mtu ambaye anayenijua alisema kweli nilikuwa niko simple. Hata mashuleni kwetu watu wa Alfred Maganga, lakini ukikutana na mimi wanasema ndo huyu wa kawaida sana. Kwa hiyo ile ilinipa experience na ilinisaidia sana kwenye kichwa kujua namna gani ambayo mtu unaweza ukaishi na jamii vizuri sana, kujiweka huko chini sana. Kwa hiyo ile ilikuwa iko hivyo, ilikuwa easy easy sana tena sana. Yes.
Kambini kwa sisi tunakumbuka kulikuwa kuna competition kubwa sana kwenye uigizaji kipindi hiko.
Kipindi hicho.
Kulikuwa kuna kucheza, kulikuwa kuna kuimba.
Hakuna.
Ilikuwa ni uigizaji, alafu uigizaji wa live.
Live.
Competition ilikuwa ni kubwa sana, sisi tunakumbuka watoto 2000 hawajui hiyo. Uliwezaje kupigana na hizi competition?
Yes. Kulikuwa makundi makubwa sana. Tena ambayo yalikuwa ni bonge la competition sana.
Sana, you know.
Kulikuwa makundi mengi sana ambayo yalikuwepo pale. Lakini kundi pinzani lilikuwa kundi langu lilikuwa linaitwa VAG, Vijana Amsheni Group. Vijana Amkeni Group.
Amkeni Group.
Na kundi langu lilikuwa chini ya shirika la GBV, Gender Balance Violence, lakini pia lilikuwa chini ya udhamini wa ya WILAC. Lilikuwa shirika ambalo lilikuwa linatetea haki za wanawake na watoto. Wale ndio walikuwa wadhamini wa kundi langu. Lakini pia kulikuwa kundi ambalo lilikuwa chini ya department ya vijana ambalo lilikuwa linaitwa Yekoni. Ambalo ile kundi lilikuwa na wakina Samsoni na Elvis Boys.
Yekoni.
Elvis yuko hapa Boys, anaitwa Manda Elvis, Boss Elvis.
Nani, Boss Elvis. Ah, okay.
Yes.
Mmeigiza naye?
Ile ndo career yetu.
Okay.
Yes. Mimi na Elvis tumeanza tuko pamoja hivyo. Tulikuja kutengana baada ya mimi kutengeneza kundi na yeye kuingia kwenye Yekoni, wakawa pamoja na wakina Samsoni kule, ndo kukawa na tofauti.
Ah, kumbe Elvis mmeigiza naye bana.
Yule ananijua na mimi namjua.
Kweli?
Yes.
I say.
Yes. Kwa hiyo kulikuwa ushindani kwa sababu upande ule kulikuwa waigizaji wakubwa. Lakini na mimi upande wangu nilikuwa na waigizaji wakubwa. Lakini nilikuwa niko kwenye top sana. Kwa sababu kila ikija competition kundi langu la vijaji lilikuwa namba moja. Na pia hata kukitafutwa waigizaji bora, lazima waigizaji wangu wachukue nafasi. Akiwa director bora, hakuwahi kutokea director bora kama mimi. Lakini pia kuna waigizaji wangu ambaye alikuwa anaitwa FJ Christoph, yuko Wisconsin. Alikuwa ni mwigizaji mzuri sana ambaye mara nyingi alikuwa anachukua nafasi bora.
Okay.
Lakini mimi mwenyewe nilijua kuna ushindani upande wa pili ambao ilikuwa ni kundi la Yekon.
Lakini Elvis.
Lakini Elvis lilikuwa sio kundi ndogo, lilikuwa kundi.
Naye alikuwa ni director pia. Yeye alikuwa ni mwigizaji.
Hapana, yeye alikuwa ni mwigizaji wa kawaida. Director alikuwa Kisi.com, mshikaji mmoja hivi, jamaa mmoja Muislamu hivi.
Okay. Lakini walikuwa vizuri pia na wenyewe.
Walikuwa vizuri.
Okay.
Wenyewe walikuwa wengi, waigizaji wengi wanaojua kujua, yani ile kwamba watu mmeanza mnajua wengi kwa pamoja. Lakini mimi wengi waigizaji wote nilianza kuwatengeneza.
Wachanga.
Yes.
Okay. Okay. Na mkiweza kushinda, tuzo ilikuwa ni nini? Mlikuwa mnapewa kitu gani?
Walio sana kuwa wanatengeneza ma competition ilikuwa ni vituo vya mapolisi. Vituo vya polisi ndo walikuwa sana wanatengeneza yale ma competition.
Okay.
Alafu wale ambao watakaonekana ni bora zaidi sana kuna kuwa pesa ambayo imetengwa. Lakini pia kulikuwa na vitu mbalimbali kama zawadi, zawadi, unajua ni wakimbizi.
Yes.
Yes, lakini pia department ya vijana ambayo ilikuwa inaitwa Youth Department ambayo ilikuwa chini ya shirika la IRC, na wenyewe pia walikuwa wanatengeneza hayo ma competition, inakuwepo vitu kama hivyo, zawadi, pesa, hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kabla hatujatoka kwenye masuala mazima ya kambini, kuna story hii ambayo ulipitia wewe kwenye uigizaji wako huko kambini ambao hutokuja kuisahau kabisa?
Sijakuelewa?
Kabla hatujatoka kwenye uigizaji huko kambini, tuka move. Ni story ipi huko kambini wakati unaigiza kwenye career yako kabisa hutokuja kuisahau?
Wakati sijatoka kambini.
Kabla mimi sijatoka na maswali ya kambini.
Ndio.
Kabla sija move, maana mambo ni mengi.
Ndio.
Kuna story ipi ambayo wewe hutokuja kuisahau, tungependa utushare nayo huko kambini, yani katika uigizaji wako?
Hapana, mimi historia ambayo siwezi kuisahau ni kwamba ni uigizaji wangu tu. Hii ni historia ambayo ilishika sana mioyo ya watu sana kambini. Uigizaji wa Alfred Maganga ni uigizaji ambao uligusa sana mioyo ya watu.
Ndio.
Na hii ilikuwa ni kama historia kambini ambayo watu waliweka story kama kwa upana. Kila popote unapoenda Alfred Maganga, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana. Nilikuwa mwigizaji, nilikuwa director, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa vijana kambi nzima.
Nilikuwa nafanya pale kwenye shirika la IRC.
Okay.
Lakini pia nilikuwa reglementaire shuleni, walikuwa wanaitwa reglementaire, yule ambaye anahusika na kupiga filimbi. Lakini pia kwenye timu yetu ya mpira ya D1 nilikuwa kwenye uongozi pale na wakina Dabo, nilikuwa kwenye uongozi wa kamati ya vijana ya D1.
Wewe unacheza mpira mzee?
Hapana, kuwa kiongozi sio maanisha kufanya action. Uongozi ni elimu.
Okay.
Ya kuna mtu unaweza kuwa una elimu ya kitu alafu haujui kufanya kile kitu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi.
Na okay.
Kwa hiyo story kubwa ambayo sana ilienea kambini ilikuwa ni Alfred Maganga tu, uigizaji, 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 uigizaji.
Ndio.
Hivyo.
Story kubwa na nzuri ya kugusa. Lakini huzuni iko pale kwamba hakuna jinsi ya wewe kuingia sehemu mtandaoni ukasema okay, ndo Alfred huyo hapa alikuwa anafanya kambini. Hii inakuuma kiasi gani?
Inaniuma kwa sababu vitu vingine nilivitengeneza mimi. Nilitaka iwe vile mimi kwa sababu hata ilipokuja kutokea sasa watu wanaanza sana kumiliki simu kubwa.
Wewe hukutaka
Ilipotokea hivyo mimi sikutaka sana kwamba kuwa nazungumziwa sana huko mtandaoni. Na ni mtu ambaye ukiangalia career yangu ya maisha yangu huwezi kukuta popote mimi Alfred nazungumzia maisha yangu ya uigizaji. Hii na ndio maana nimesema hii TV ni mara ya kwanza, ina bahati sana. Ni mara yangu ya kwanza kuzungumzia historia yangu na historia yangu toka nilivyoanza mpaka leo. Hakuna siku nishawahi kupaza sauti nikasema mimi ni nani, nilianza vipi, niliishia wapi mpaka leo niko hapa.
Ndiyo.
Na hata kipindi hichi cha media imetoka toka imekuja mpaka leo sijawahi kuzungumzia story ya maisha yangu. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana kufika hapa kwenye TV hii, ni mara yangu ya kwanza sana. Hata mimi na feel happy kuwa hapa. Kwa hiyo najisikia furaha sana tena sana, lakini pia nilikuwa ni mtu wa hivyo, sikutaka sana kuwa nazungumziwa huko mitandaoni.
Ndiyo.
Sikutaka. Kuna mwigizaji wangu mmoja hivi ambaye nilimfundisha kuigiza mimi, alikuwa anakaa Ottawa, anaitwa Pichen.
Picha
Walitoka Lugufu. Nilianza kumfundisha mimi. Lakini siku moja alifika Dar es Salaam, alifika nafasi aliojiwa na TV moja pale, sijui kama ilikuwa ni Simulizi na Hadithi, kama ilikuwa TV gani.
Simulizi na Sauti.
Na Sauti. I think ilikuwa ni hiyo. Kama sio hiyo ilikuwa ni TV nyingine. Akaulizwa, wewe ulianza kuigiza wapi na nani alianza kukufundisha kuigiza? Akasema ni marehemu Charles Kanumba. Nikasema mbona watu wana asili ya kuficha maisha yao? Sasa wewe Picha ni ulikutana na marehemu Kanumba wapi?
Wapi?
Wakati kila mtu anakujua Picha ni Alfred alikutengeneza wewe. Picha ni wewe ulikuwa ni mtu ambaye tu ulikuwa kwanza upendi, ulikuwa sio mtu wa mambo ya vijana. Unaelewa? Alikuwa anapika kwenye kituo cha polisi pale chini.
Ndio.
Nilimuona nikasema wewe Picha ni njoo, nataka ndani yako uwe mwigizaji. Kwa sababu kundi yangu sikuwa na mtu ambaye alikuwa na mwili mpana sana. Sasa ilikuwa inanipa changamoto kila nikitengeneza movie ambayo inatakiwa kuwa historia ya jambazi, inatakiwa ni tena nianze kukodi mtu kutoka kwenye kundi lingine. Sasa nikamtafuta Picha, nikamwambia kwa sababu una mwili mwili, mimi nataka nikutengeneze sasa wewe, kwa sababu ukiwa wewe utakuwa tu na cover sini zote za jambazi, lakini pia nitakufanya kuwa kama baba hivi.
Alikuwa na mwili.
Yaani ukifiti kwenye baba unafiti kwenye baba. Na ndipo nilipoanza kwenye. Nazungumzia hii kwa sababu pia ni kati ya vitu vilivyowahi kuniumiza sana moyoni. Unamtengeneza mwigizaji au mtengeneze mwigizaji kwa sababu akupe shukrani ya kitu, lakini pia unajivunia yule mwigizaji popote atakapoenda atalitangaza jina lako. Nilipitia kwenye mikono ya PhD, nilipitia kwenye mikono ya Alfred Maganga, unaelewa?
Ndio.
Lakini akaenda kusema kule alifundishwa kuigiza na marehemu Kanumba, wakati mpaka Kanumba alivyokufa hakuwahi kukutana naye. Sasa hiyo pia ilinitachi sana sana. Kwa hiyo kwa maisha hayo, kifupi tu, sikutaka sana kuwa nazungumzia masuala hayo na sikutaka mtu kuwa ananizungumzia mimi.
Ya mtandaoni. Hiyo inakukata sasa hivi, una wish kama ungefanya tofauti?
Nahisi hivyo.
Okay.
Yes.
Waigizaji wengi sana hasa kwenye community yetu wamekuwa inspired na marehemu Kanumba.
Yeah.
Ni the same kwako?
Hapana, mimi sikuwa hivyo kwa marehemu Kanumba.
Hapana.
Mimi mtu ambaye alikuwa role model wangu ilikuwa ni Vincent Kigosi.
Oh, okay.
Mimi kwa sababu Vincent Kigosi ndo watu alimtengeneza Kanumba. Watu hawajui wakati Kanumba ana perform kwenye majukwaa yale ya mashuleni. Kigosi alikuwa tayari yupo Kaole pale.
Okay.
Unaelewa? Na Kaole kipindi ile ndio ilikuwa taasisi kubwa ya filamu nchini pale Tanzania. Kwa hiyo Vincent Kigosi alienda, wakati anaenda anafanya kufanyisha watu interview shuleni. Alimuona Kanumba kama Kanumba, mbona huyu anaweza? Na ndipo alimchukua Kanumba akamtengeneza, wakatengeneza, wakaitengeneza movie ile ya Johari. Lakini mtu kishakuwa ni maarufu, mimi wewe unaweza kuwa mwigizaji wangu ukajua kuigiza kuliko hata mimi, na ukapita kwenye interview ukasema mimi nina kipaji zaidi hata ya director wangu aliyenifundisha, na ikaenda hivyo na watu wakakuchukulia hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa na elimu kwamba Kanumba alikuwa hana jina lolote, alikuwa mwigizaji tu wa jukwaani pale.
Lakini Kaole alipokutana Kaole na Vincent Kigosi, Kigosi akamtengeneza. Niliamini kwamba aliyemtengeneza Kanumba ni Kigosi. Sasa ninayetakiwa kuwa role model wangu ni yule yule aliyemtengeneza Kanumba. Ndiye mtu niliyekuwa namfuatilia.
Okay.
Yes. Nilichokuwa namkubali marehemu ni alikuwa mbunifu kuliko hata yeye mwalimu wake Vincent Kigosi aliyemtengeneza.
Alikuwa mbunifu sana.
Alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo kutengeneza kitu hapa ambacho kiko nje ya script. Yaani amemezeshwa script lakini anaenda nje ya script na kile atakachokizungumza ni bora kuliko hata kile ambacho kimeandikwa kwenye script. Kwa hiyo marehemu Kanumba alikuwa ni mbunifu. Lakini Kigosi ndo alinifanya mimi niwe hivi.
Alimtengeneza. Na okay. Na ukatoka kambini, ukaachana maisha ya Dar, tukaja USA.
Yeah.
Ndoto bado ipo kichwani, USA.
Nikaja wapi? Ah, USA.
Okay. Ndoto bado ipo kichwani, malengo bado ni yale yale.
Yeah.
What was your plan wakati unatoka kuja hapa? Ulikuwa na vision gani na ulivyofika ulikuta nini?
Okay. Watu wengi walikuwa wananiambia sana, "Alfred, hatuoni unatoa movie. Waigizaji wako wote ambao uliwatengeneza sasa hivi wanaonekana kwenye maruninga." Unaelewa? Mimi nilikuwa nikiwaambia kwamba siku ukimwona Alfred Maganga kwenye luninga, kwenye TV, utasema huyu ndiye Alfred Maganga niliyemuona miaka ile. Sitaki uje muone Alfred Maganga kwenye TV kwa sababu ya kuuza sura. Mimi siko hapa. Kama ingekuwa ni kuuza sura, ina maana Dar es Salaam na kwingineko ningetengeneza vitu vingi sana. Lakini unatengeneza vipi kitu ambacho jamii itakipokeaje kile kitu? Leo hii tunaangalia movie nyingi sana za waigizaji ambao wanafanya hapa Marekani na kule nyumbani kwetu. Unaangalia movie unasema hivi, huyu nani alimtengeneza? Mpaka mimi nilimtengeneza nahisi aibu kuitizama ile movie. Kwa hiyo mimi Alfred nilisema siku nikionekana kwenye TV watu watasema huyu ndiye Alfred Maganga. Kwa hiyo nilikuwa hivyo na mpaka leo niko hivi. Ni mambo mengi umenikumbusha mambo mengi sana. Lakini kuna ndugu yangu mmoja ambaye pia alinisaidia sana nikimtoa, naomba niseme ili au kuniuliza, ukimtoa Vincent Kigosi, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye alinifanya mimi kuwa hivi, hakuwahi kunifundisha na sikuwahi kukutana naye wakati ule tunaigiza kule, lakini mimi ninajua kupitia yeye kuna vitu vingi vilinifanya kuwa hivi. Alikuwa anaitwa mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Masela.
Masela.
Yes. Na Masela nilikutana naye hapa Marekani na tulitengeneza naye clip kwa sababu naye pia alikuwa anasikia Alfred Maganga kipindi kile, lakini tulikuwa hatujawahi kusema kwamba tukutane hivi, lakini alikuwa ananiona na mimi anakuwa ananiona, kwa sababu wenyewe ndo walianza kuigiza kabla yangu mimi, kwa sababu wenyewe walikuwa wanaigiza filamu zile za usiku pale kambini.
Kabla yako. Okay.
Sasa sisi kwenye jukwani, uigizaji wa jukwani
Kwenye TV, kwenye redio. Ah, okay. Wale wa redio walikuwa kina nani?
ndo wao wao.
Ni wao wao.
Yes.
Ah, okay.
Kwa hiyo sisi sasa tulikuja kama kutoka Masela na sisi lakini pia Masela alivyoanza kuigiza mimi tayari nilikuwa nishaanza kuigiza. Lakini Masela alikuwa namba moja kambi nzima. Alikuwa the first. Alikuwa kwenye kundi linaitwa NGG, New Generation Group, ambako kulikuwa watu kama wakina Serge, wakina Regan walikuwa kule, walikuwa bonge waigizaji wazuri sana. Lakini amini, wakati kizazi changu kimekuja, majina yote yale yalifunikwa. Lakini niseme tu kwamba ninamheshimu sana Masela. Kupitia Masela kuna vitu vingi sana mimi vilikaa kichwani mpaka leo.
Na okay.
Na ndio ilikuwa sababu sana pia hata alifika hapa Boise, tulikutana naye kwenye msiba wa ndugu yetu, wa mtoto wa ndugu yetu pale Mahyai. Tulikutana naye tukatengeneza clip, ilikuwa ni kama kumbukumbu ya kusema dogo tufanye hichi tufanye hichi tu, watu wajue kwamba Masela yupo na Alfred Maganga. Yes.
Safi sana. Safi sana. Okay. Now umekanyaga USA. Kitu cha kwanza kufanya ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nataka nijitafute kwanza, mimi ni nani, kwa sababu unapotoka mazingira ya nyumbani ukija Marekani ni kama umezaliwa upya, lakini wewe unabaki kuwa yule yule. Ni kwa sababu huwezi kufanya production wakati hauna management, hauwezi kufanya kazi kama hauna fedha. Kwa hiyo nilitakiwa kwanza nitulie, nijifocus, alafu baadaye nije sasa niseme Alfred ndo huyu na anataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ndo maana nilifika nikakaa kimya, na baada ya kukaa kimya kuna vitu ambavyo nilikuwa bado ninajitengeneza. Nipate makazi ambayo nitakaokaa na familia, ninunue usafiri wa kwangu, na baada ya kumaliza hivyo vitu vyote basi nikafikiria sasa naweza nikaanza safari mpya ya maisha yangu upande wa uigizaji. Yes.
And then nini kikafata?
Ukiniuliza hilo swali napata manunguniko sana na machungu. Kwa sababu mtu ukiandaa safari yako alafu kuna mtu mwingine amekuja kuikatisha safari yako, Unamlinganisha huyo mtu kama sijui shetani kama nani. Hiyo inakuwa kwa kila mtu. Ya, ni kweli mimi nilifikia California, San Diego.
Okay.
Kabla sijafika hapa. I think kule tulifanya miezi 4, tulikuwa tumekuja hapa Boise. Nafikiri nilipokelewa hapa na sio kunipokea ile kwamba Alfred amefika.
Bashasha.
Mashasha. Mtu wa kwanza kumuona usiku ule nilifika hapa alikuwa ni William. Ambaye na I think William ndo mwenyekiti wa vijana hapa. Alienda kunitafuta. Nikamuona nikasema, kakake Adenize huyu. I'm sorry nimetaja jina ya watu, majina ya watu. Kakake Adenize William huyu eti.
Haina tatizo.
So, William mimi nafahamu nani tangia nyumbani.
Ulipocheka tu nimecheka na mimi. Ndio.
Akasema Alfred, nipata taarifa zako nakuja hapa, ndio maana usiku huu wewe kutua airport niko na wewe.
Nimekuja nikuone.
Nikamwambia kwa nini? Akasema tunataka tufanye kazi. Kazi gani? Akasema tunajivunia wewe kuja hapa na sisi Idaho yetu, Boise yetu itanufaika kwa uigizaji.
Itaonekana.
Karibu sana. Ule ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuni approach wakati nimefika hapa. Basi nikasema oh, kumbe kuna watu wanapenda hivi vitu. Nikasema basi nitaanzia na hao hao. Basi ni kweli alisema ye William, director, sasa nianze kukutafutia watu ambao utaanza kuwatengeneza mfanye kitu.
Kuigiza nao.
Lakini huku nikawa mara mara nakumbuka kwamba siku nilisema siku nikionekana kwenye TV niwe nimeonekana ni Alfred yule ambao watu wanamjua Alfred Maganga. Basi I think waigizaji watu wengi yeye ndo aliniletea vijana wengi sana, akanifanya kukutana na vijana, nikabadilisha mawazo na vijana nini. Basi ikabidi, I think ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni mwa mwezi, mwanzoni mwa mwaka, I think kama miezi ile ya mwezi wa pili, wa tatu, wa nne hapo,
Ndio.
nikaanza kupata waigizaji. Basi tukaweka kambi, nikaanza kuwafundisha waigizaji. Na nilikuwa na changamoto kwa sababu waigizaji wote walikuwa hawajawahi kuigiza. Sasa Sister Grace, kuna dada mmoja yuko hapa anaitwa Sister Grace Nehema, akasikia niko hapa, alinitafuta sana kwa sababu alijua bro, Alfred amekuja, basi kuna kitu hapa kitafanyika. Nikamwambia hey, na tayari nimeshakuwa na uigizaji, ndio tufanye kazi. Akafika, nikawa happy sana, nikasema basi huyu itakuwa ni vizuri. Na safari hapo ya maisha yakaanza ya Marekani kupitia sanaa. Na mpaka tukamaliza tukaenda location.
Subiri kwanza. Taratibu.
Okay.
Taratibu. Nataka kujua kundi limeanza. At that moment wewe ni kitu gani ambacho ulijisikia kuona kwamba okay, now nimeanza kundi, nimepata watu, ulijisikiaje wewe? Na ulikuwa unategemea kitu gani?
Nilifurahi sana kwa sababu nilikumbuka zamani sana.
Ndio.
Na nilisema ni kwamba ni kama sisimizi ameingizwa kwenye maji hivi. Kwa sababu mimi linapokuja swala la kuigiza niko kama, yani ni kama sisimizi umeniingiza kwenye tope vile.
Kama bata kwenye tope.
Hivyo hivyo. Kwa mimi nilikumbuka kwamba sasa watu wanataka tuigize, tufanye hivi, basi acha tufanye.
Nimekumbuka hiyo. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa happy sana na nashukuru kwamba nilikutana na watu ambao walikuwa na uweledi mwingi sana kichwani. Tukatengeneza kundi ambalo lilikuwa ni kundi ambalo tulitaka tuliweke kama kundi. Maisha yangu ilikuwa ni kwamba wakati nitakapojipata mimi Alfred nianze kukodi waigizaji ambao wako state tofauti tofauti. Na walipa pesa, tunafanya kazi, tunalipana, mambo yanaisha. Lakini William akasema hapana, tuweke kundi la state yetu. Unaelewa? Tuweke kundi la state yetu.
Ambao ni idea nzuri sana.
Ambao ni idea nzuri. Nilifurahi sana. Na tukatengeneza kundi nafikiri, na pamoja changamoto zilianza kwa sababu ilikuwa ni swala la mwanzoni, lakini tulitengeneza kundi.
Ndio.
Likawa limeitwa Boise Talent Production, ambalo ili jina alikutoka kichwani mwangu. Unaelewa? Watu wengi hawajui jina la Boise Production. Ile Boise Production ilitoka wapi? Kuna mtu hapa yeye ndo tulianza kukaa naye chini kabla hata sijakutana na waigizaji. Mshikaji mmoja hivi anaitwa Bone, nafikiri ni mtu maarufu sana hapa, Bone.
Bwana anajulikana.
Yule Bone ndio mtu ambaye nilianza kufanya kitu cha kwanza na kamera yake ndio ilianza kunirekodi mara ya kwanza mimi kufika hapa Boise. Ni mjukuu wangu akaniambia, babu, tunataka tufanye kitu. Tufanye kitu eti basi sawa. Tufanye kitu gani? Akasema huko aishanipatia mawazo akasema tutengeneze kundi. William, siku nimefika.
Bwana naye akawa amekutafuta.
Bone naye akaja hivyo hivyo akaniambia, babu, tufanye kitu, tutengeneze kundi.
Yaani ana historia yako pia.
Bone Bone mimi najuana na Bone muda mrefu sana.
Na okay.
Bone, yani si unaona vile mnaweza mkawa mko kwenye career moja lakini mnazidiana miaka. Ndivyo tulivyokuwa na kina Bone. Yaani wote mnakuwa kwa pamoja lakini mnazidiana miaka.
Bone aliigiza pia?
Kipindi kile Bone alikuwa hayuko mwigizaji, yeye alikuwa anapiga drum. Yeah, alikuwa anapiga drum kwenye kundi moja la muziki lilikuwa inaitwa kundi moja lilikuwa inaitwa hivi, kundi la muziki.
Ah, okay.
Bone alikuwa anapenda sana muziki. Lilikuwa inaitwa I think nimesahau. Kwa hiyo lakini pia wakati aliniacha kule Afrika akaja huku Marekani, aliacha anajua ninavyofanya kazi kubwa. Kwa hiyo alijua mimi ni mwigizaji mkubwa sana. Kwa wakati pia nimefika hapa pia naye alikuwa na ile attention ya kukutana, tukutane tufanye kazi. Basi akasema, nikawa tunabadilisha naye mawazo. Unaona, nafikiria tutengeneze kundi litaitwaje? Bone ndo mtu wa kwanza aliyetoa idea lile jina la Boyz Production, yani Boyz Talent Production. Watu wengi hawakujua hilo jina nani alilitengeneza. Alikuwa Bone. Sio mimi Maganga, alikuwa Bone. Akasema tutengeneze jina linaitwa Boyz. Unasikia? Boyz Talent Production.
Unaliongea kwa
Ya, lilikuwa jina ambalo nikasema hapo hapo sintokuwa na idea nyingine tu, hapo hapo liko vizuri.
Ndio.
Na kukawa clip ambazo tulizifanya fanya na Bone. Zile clip nafikiri hazikufika mbali sana kwa sababu watu ambao nilikuwa ninawatarget nilifeli kwa sababu wengi walianza kuzungumza sijui wanaume wao wachumba wao wanawakataza kufanya kazi, basi nikaheshimu idea ya mtu ya.
Wanawake hao.
Na ndio maana kuna clip moja nilifanya na dada mmoja hapa anaitwa, aliwa aishaolewa, sijui kama nikimtaja ni vizuri, sio sawa, lakini namtaja kwa njia nzuri, lakini acha tuliache.
Amna, sio.
Kwa hiyo nikafanya naye clip, lakini ile clip haikwenda sana kwa sababu alisema mchumba wake hataki kuwa anaigiza na familia pia, basi tukawa tumecancel. Basi baada ya kucancel, William ndo akasema basi acha sasa mimi nianze kuwatafuta waigizaji ili sasa mkae mtengeneze.
Okay.
Yes.
Na William amekuja, jina la kwanza limekufikia, jina la pili, la tatu, hapo ukasemaje moyoni?
Nikasema tunaanza safari hapa hapa. Yes, sasa tunaanza safari hapa hapa.
Na okay.
Yes.
Nao tuna kundi letu hili hapa, waigizaji wanakuja, mazoezi yanafanyika. Changamoto ilikuwa sehemu gani?
Bana, changamoto ilikuwa ni kubwa kwa sababu kama jinsi ninavyokuambia hakukuwepo mwigizaji yoyote ambaye amewahi kuigiza toka amezaliwa.
Ndiyo.
Sasa imagine ukiwa kama director ambaye umekutana na mtu ambaye hajawahi kuigiza, kumfanya awe mwigizaji. Hapo kuna bonge za changamoto, changamoto kubwa sana tena sana. Lakini kwa sababu nilijua kwamba nina elimu ya direction kichwani mwangu, nilijua vile vitu ni vitu vidogo sana kwa sababu nishawahi kuvifanya. Niliwatengeneza, nikawafundisha kuigiza, nikawapatia elimu ya sanaa, fasihi, kwa sababu sanaa ya sisi waigizaji, kwa sababu kuna aina tano ya sanaa. Kuna ufinyanzi, kuna ufumaji, kuna ushonaji, unaelewa? Na kuna sanaa inaitwa fasihi. Unaelewa? Sasa aina hizo zote tano za sanaa, sanaa ambayo inahusiana na mwigizaji ndio inaitwa sanaa fasihi. Ambayo sanaa fasihi inaainishwa kwamba ni aina ya sanaa ambayo inabebeshwa na vitu kama vile viungo vya mwili, mazoezi ya viungo, unaelewa? Na ubunifu kwa ufasihi wake.
Okay.
Unaelewa? Kwamba sanaa fasihi ni aina ya sanaa inayobebeshwa na mambo ya uandishi, viungo vya mwili, akili na ubunifu kwa usahihi wake. Kwa sababu kuna watu wengi unaweza kumuuliza hivi maana ya sanaa ni nini, hajui.
Ajue.
Wewe ni mwigizaji, kuna aina tano za sanaa. Kuna ufinyanzi, kuna ufumaji, ushonaji, uchoraji, sanaa fasihi. Wewe mwigizaji uko kwenye kipengele gani? Hajui. Lakini unaona anaigiza. Anaigiza, na watu wanaona anaigiza, lakini hajui kwamba yeye ni mwigizaji, yuko kwenye aina gani ya sanaa, hajui. Kwa sababu mcheza mpira hayupo kwenye sanaa kama ya mwigizaji. Ule mtu anayeshona, kuna sanaa inaitwa sanaa ya ushonaji, sio sanaa fasihi. Unaelewa? Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo. Yes. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza kundi na nikaanza kupitia hizo changamoto, lakini at least waigizaji walikuwa wajui chochote, lakini mwisho wa siku walijua, na tukaanza kutengeneza kambi kwamba tuanze sasa kutengeneza movie, kushuti.
Okay.
Yes.
Na okay. Na muda wa kushuti umefika, story ipo tayari. Hii movie ilikuwa inaitwaje?
Out of State ilikuwa ni idea yangu mimi mwenyewe na niliitunga mimi, na ilikuwa ni hadithi ambayo iko true, kwa sababu true story, kwa sababu mimi sikuwa, yes, mimi nikitoa story ina maana nadili na maisha yanayopitikana kwenye jamii.
True story. Ngoja nivalie jineti.
Mimi sichukui mifano ya vitu vilivyowahi kupita au vitu vinavyokuja. Mimi nafanya vitu ambavyo viko. Kwa hiyo nilitengeneza ile idea nilivyofika Marekani, nikasema mbona hichi kitu kikakaa kichwani. Kwa hiyo siku nikasema basi acha nitoe hii idea ambayo ilikuwa inaitwa Out of State, maisha ambayo alisimulia sana, maisha ambayo filamu ambayo ilikuwa na majonzi, manunguniko, furaha, maumivu sana sana tena sana.
Kwa hiyo nikatoa hiyo idea ya movie ilikuwa inaitwa Out of State, ambayo tuliingia kambini na waigizaji wangu wote hao na tukaanza kuishuti. Lakini
Taratibu ndugu yangu. Out of State hii hapa.
yes.
Na hii ndio tulifanyia, mimi nakumbuka mazoezi yalichukua karibia miezi 3. Hapana, hii haijawahi kutokea. Kwa nini miezi 3?
Kwa sababu nilikuwa na waigizaji wote walikuwa ni wapya.
Na okay.
Na kulikuwepo changamoto kubwa sana. Unajua kumtengeneza msanii kumtoa kwenye zero mpaka kufika Z ni kazi kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na muda mrefu sana kufanya mazoezi kwa sababu ya ugumu wa waigizaji, lakini ilipofika muda nilisema basi inawezekana.
Na okay. Lakini kwa wakati wa kushuti kila mtu alikuwa yupo tayari kabisa.
Yes, kila mtu alikuwa tayari kwa sababu kila mtu alienda kambini, alikaa location kwa sababu alikuwa na yuko happy kwamba anataka ashoot. Na unajua mtu anapokuwa na attention kwamba mimi nataka ni shoot filamu yangu ya kwanza, kila mtu anakuwa yuko happy.
Okay.
Yes.
Okay. Nimekuvalia mawani kwa sababu tayari tupo kwenye court. Hii ni mahakama tayari. Na hii na hapa na wawakilisha wana wa Boys wanataka kujua
Okay. Okay.
tuliletewa kundi, tulikuwa tuna movie na nini kilitokea.
Yes.
Kwa hiyo nitaomba sana sana uwe mkweli na utuambie kila kitu wazi, kwa sababu tayari ni mwaka mzima umepita na watu wanatamani sasa kujua ukweli uko wapi.
Okay.
Wakati unatengeneza movie, mazoezi ya muda mrefu haya na wakati wa kushuti umefika, wewe moyoni mwako ukasema kitu gani?
Kwanza kabla ya kushuti nilikuwa sijui watu wanaojihusisha na mambo ya production mazingira haya.
Ndiyo.
Nilikuwa sijui nampata wapi shooter. Unaelewa? Nilikuwa sijui kwamba nampata wapi mtu anaweza akawa anaitwa editor, mtu ana edit. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto kubwa sana.
Ndiyo.
Lakini nikakumbuka nao kamati iliyonisaidia, kamati ya vijana akiwepo William, yeye ndo alinisaidia kupata waigizaji wengi. Basi nikamwambia shooter gani mko naye? Aliniambia hapa kuna shooter anaitwa Elvis. Mkifanya kazi na Elvis itakuwa vizuri.
Elvis.
Nikasema Elvis eti? Elvis Manda. Sema Manda najuana naye, ni mtu wangu wa karibu sana. Miaka mingi sana iliyopita nimekuwa naye, nimelala naye pamoja huyo na nimefanya naye sana. Yuko wapi? Yuko hapo. Basi bahati nzuri wakafanya mawasiliano na Manda. Manda akasema bwana Alfred yuko hapa na ameshakuwa na kundi, wanataka uwasaidie kushoot.
Kushoot.
Lakini Manda, I think majibu niliyopata mimi alisema yuko busy na kazi. Kwa hiyo akasema haitowezekana. Kwa muda ambao alikuwa nao ni muda ambao tulimtafuta, ambao yeye alisema yuko busy sana. Basi ye William akasema basi kuna kijana wenzetu hapa ambaye yeye mara nyingi huwa anashuti masherehe, lakini mkikaa naye chini mkimwambia namna ya kushuti filamu anaweza akaelimika zaidi sana, mzazi akafanya naye kazi. Basi akasaidia akasema kijana anaitwa, I think anaitwa nani? Mara kwa mara huwa namsahau jina. Zamani nilikuwa simsahau jina, lakini baada ili tukio kutokea huwaga namsahau jina. Anaitwa dogo mmoja hivi fulani alikuwa kuna manywele manywele, siku hizi kama sijui kama tena amepanda panda hivi. Naomba nimtaje kwa sababu tunaongea.
Karibu.
Masi. Wakasema basi Masi anaweza kushuti, mshirikiane naye, mfanye naye kazi. Au basi sawa, tulikutana na Masi
Huyu ni kiongozi wa vijana amekuunganisha.
ya William.
Okay.
Yes. Basi tuliongea na Masi tukakubaliana, nikapeleka lile swala kwa uongozi kwa sababu mimi nilikuwa ni director, lakini kulikuwa uongozi kwenye kundi. Mimi nilikuwa sio mwenyekiti wa kundi langu, hapana. Kulikuwepo mwenyekiti, kulikuwepo na masekretaria wale. Na mimi cheo changu kwenye kundi nilikuwa niko director tu. Kwa sababu mimi nina maisha kwamba nikiwa kwenye kundi, nikitengeneza kundi, mimi nakuwaga tu ni mwalimu na director tu. Basi. Lakini lazima kutakuwepo watu wengine ambao wako juu yangu wananiongoza mimi. Ndio asili yangu ninavyokuwa. Kwa hiyo wakakubaliana na Masi, tukakaa naye chini fedha, akasema mimi nitafanya kazi kwa dola 1500. Unaelewa? Akasema hivyo. Kwanza alianza kwenye 2000 hivi. Basi akasema kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni vijana wenzangu, nitafanya kazi kwenye hiyo pesa. Na akasema, tukasema basi sawa, hatuwezi tukaingilia kwenye makubaliano ya mikataba kwa sababu sote ni Congolese, umeelewa? Sote ni jamii moja. Cha msingi tu tuaminiane tufanye kazi. Basi akasema mimi fedha nitalipwa asilimia 50 wakati nimeanza kazi na asilimia nyingine 50 baada ya kumaliza kazi. Ina maana kwa haraka haraka, maana kama ni dola 1500, maana dola 750 anapewa kabla ili akianza kazi, na dola 750 anapewa baada ya kumaliza kazi. Basi kulingana na makubaliano akapewa kile kianzio kama ni asilimia 50 kwa pesa ambayo aliiomba. Na nafikiri hiyo pesa alipewa na uongozi, sio mimi. Waigizaji walichanga Baada ya waigizaji kuchanga walijitolea, lakini pia tulipata kama 7% kwenye 100% kutoka kwenye uongozi wa vijana. Ilikuwa ni kama 7% hivi kwenye 100% kutoka uongozi wa vijana wakatupatia msaada. Haikufika hata dola 300 I think. Ilifika
250.
I think ilifika kama dola 250. Ilikuwa ni kama 7% kwenye 100%.
Okay.
Basi tukaweka, lakini pia ikabidi waigizaji tuwaambie dau kubwa 2000 au elfu ngapi, kwa sababu tulifikiria waigizaji wakiambiwa pesa kama tufanye tupate pesa, tunatakiwa tupate pesa dola 3,000. Tulijua ni kwamba kuna pesa nyingine ambayo itatusaidia hata masuala ya location, itatusaidia mambo ya kukodi vitu, unaelewa. Kwa hiyo waigizaji walichanga pesa na hiyo ndogo ilitoka kwenye uongozi wa vijana. Basi tukaanza kazi, tukakagua vyombo na Masia akasema yeye toka amezaliwa hajawahi kushuti filamu, ni filamu yake ya kwanza. Nikamwambia hapana, usihofu, tutaelekezana sisi kwa sisi. Bahati nzuri una vyombo na umeshawahi kushuti shughuli zingine za vijana, masherehe nini, kazi ni ile ile na tutatengenezana wote, tutaelekezana wote. Basi ndio safari ya kushuti ilianza hapa.
Okay. Kwa pesa alipewa 50 yake.
Yes, alipewa kwanza dola 750 ile ya mwanzoni kabisa.
Okay.
Alafu kulikuwa dola mingine 750 ambayo angetakiwa kuipewa baada ya kumaliza kazi. Akapewa ile pesa. Ndivyo yeye alivyosema.
By kumaliza unamaanisha nini?
Unasema?
By kumaliza unamaanisha akimaliza kushoot apewe 50.
Akimaliza kushoot yani movie kitoka, Apewa 50 yake nyingine.
Akimaliza kufanyaje apewe
Yaani ni asilimia 50 anapewa akianza kushuti, akimaliza kushuti pia anapewa asilimia nyingine 50.
50. Akimaliza kushoot. Okay. Apewe 50% akimaliza kushoot. Akimaliza kuedit apewe ingine 50%.
Yes.
Ah, okay. Safi sana. Na hiyo 50% ya kwanza alipewa kwa sababu tayari alimaliza kuedit.
Akapewa hiyo. Yes, akamaliza kushuti akasema bana, hiyo tayari tulikuwa tumeshampa. Yeye anashuti tayari asilimia 50 isha kwa mfukoni. Yes.
Okay. So kwenye kushoot mzunguko mzima ulikuwaje? Kulikuwa kuna changamoto gani?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu tuliumizwa sana. Kuna siku maalum ambayo tulitenga tuanze kushuti. Yema si kwanza shuta, wakati tunaongea hayo alikuwa yuko hapa, alikuwa yuko state nyingine. Lakini akatuambia atafika airport, I think kama nakumbuka itakuwa alisema nitafika airport kama saa 9 hii. No, I'm sorry, ilikuwa kama saa 8, saa 8, saa 8, saa 7. Akasema nyinyi kaeni kambini hapo location, kwamba mimi nikifika nitapumzika lisali moja, na mida ya saa 10, saa 9:30, saa 10 tunaanza kushuti. Lakini siku hiyo alifika kama ilikuwa ni saa 1 usiku, saa 2 hivi ndio siku muda huo alifika. Waigizaji walikaa pale, walichoka sana. Unajua ile kuna ile attention, mtu ametoa pesa kwanza, amepoteza miezi mitatu yuko anafanya mazoezi, ametoa fedha, alafu amekaa kambini masaa yote akijua kwamba shoot anasema atafika saa 7 mchana, shoot anafika saa 2 ya usiku. Waigizaji waliumia sana, lakini alifika na tukaanza. Lakini wakati alifika, kuna waigizaji wengi walikuwa walishasema vibaya, wengi walikuwa wameshachukia. Hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo ya kwanza kabisa tukaanza siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Lakini siku zingine zilizofuata tulikuwa na changamoto pia, kwa sababu kila tulipokuwa tukipanga muda, anapanga yeye muda kwamba mimi tutaanza kushuti muda fulani, muda anaofika ni tofauti na ule. Imagine hii ni nchi ambayo kila mtu yuko busy na kazi, lakini mtu anaweza kaomba nafasi kazini kwa sababu ya kusema mimi nitafika kazini masaa fulani, kwa kubudget ile masaa ambayo anataka kushuti, ashuti aende kazini, lakini yale masaa ana lost yale masaa kwa sababu ya nini? Ya shooter anafika masaa tofauti, lakini mara anafika anashuti vipande kadhaa, anatuacha, mara anakwambia bana, mimi sasa naenda kwanza downtown, kuna msanii naenda kumshuti anatoa wimbo. Sasa mimi iliniumiza sana. Sasa nikawa nasema wakina William walitupatia ni mtu sahihi anayejua anachokifanya, au alitupatia kwa sababu tu ni kijana mwenzio wako nao kwenye kundi lao la vijana? Ili iliniumiza sana. Sasa nilianza kufikiria hii safari itaishije. Wewe huku tuna pray God kwamba Mungu asaidie hii safari ifike mwisho. Lakini waigizaji wengi walianza kukerekwa sana na ile swala, waliumia sana. Mimi mwenyewe niliumia sana na ile tabia ilikuwa endelevu, kwa sababu mara anatuacha anaenda kushuti huko, mara anatuacha anaenda kushuti. I think kuna siku nyingine ambayo tulitakiwa kumaliza kushuti, akasema kwamba ile siku amecancel, anaenda Twin Force kushuti kama sherehe kule. Ndo Twin Force I think alituacha akaenda kushuti huko, umeelewa?
Kwa hiyo mpaka nikaanza kufeel maumivu sana. Huyu ni mtu wa aina gani? Sija kukutana na mtu kama mmepeana pesa, mmeingia kwenye makubaliano kama ndugu, bwana tufanye kama hivi. Kwa hiyo hizo changamoto zilituumiza sana tena sana.
Yes, ukiachia changamoto, mwisho wa siku shooting ilimalizika, right?
Yeah, ilifika mwisho.
Vizuri kabisa.
Akasema bana shooting imemalizika. Lakini nikiwa kama mwalimu na kama mtunzi wa filamu, ile filamu ilikuwa na sini takriban kama 30 na kama 28 hivi. Lakini hivi ninaongea nawe kwenye daftari yangu kulibaki sini 6 alikataa kushoot. Hichi kitu ninachokwambia, mimi sina baba. Sasa kama nishapoteza baba, ninakwambia baba yangu alikokufa afufuke. Unaelewa? Kwamba mtu umekubaliana na mtu bana, hii ndo filamu. Filamu yangu itakuwa na namba 1 na namba 2. Lakini shooter anakataa bana, mimi nimefika mwisho, niko na shughuli zangu zingine. Wakati kwa ni makubaliano alijua kwamba anashuti sini 20 na kidogo. Bana, mpaka leo kuna sini ambazo hazikushutiwa, sini na sini 6. Lakini kwa sababu mimi ni director, nina experience, nilibana nikaanza kugeuza sini. Sini za katikati zikaja za mwisho, za mwisho zikaja hivi na filamu ikakamilika. Lakini kwenye daftari langu nikajua nimelost sini 6 ambazo shooter amekataa kushoot. Mpaka leo ziko kwenye kitabu changu.
Na sababu ya kukataa ilikuwa nini?
I don't know.
Okay.
Yes.
Nao tumemaliza kushoot, 50 zake akapewa za kumaliza kushoot.
Yes.
Ikawa sasa ni hatua ya kuedit.
Yes.
Tusipoteze muda sana. Watu wengi wanataka tu kujua kitu kimoja. Sasa hivi movie iko wapi?
Nimekaa mwaka mzima sikutaka kulizungumza hili swala la movie. Nilikuwa mara nyingi naulizwa na jamii yetu, movie iko wapi director? Kwa sababu mimi ndo mhanga mkubwa wa movie. Acha waigizaji. Hakuna mwigizaji anaweza kuulizwa movie iko wapi. Anayeweza kuulizwa movie ni director.
Ndio.
Na sio director, lakini pia mimi ndo nilikuwa pia mimi ndo mwenye story yangu. Kwa hiyo ilikuwa ili ni touch zaidi sana. Jamii ilikuwa inauliza movie iko wapi. Sikutaka kulizungumzia ili popote pale. Mwaka mzima toka hili swala limetendeka. Lakini nimeona acha tulizungumze kwa sababu maswali yanaendelea kuwa mengi. Na ninafikiria watu wasipoambiwa kweli, hata nikisema kuja kutengeneza movie nyingine watu hawataikubali, hawataisupport. Kwa sababu movie ya kwanza walisupport kwa kuisubiria, mtu anapoteza muda kwa kusubiria movie ya kutoka, ile ni kusupport. Sasa kama ikutoka, mtu hawezi kuja kusupport kitu chako kingine kipya wakati cha zamani hajakiona.
Kutoka.
Kwa hiyo nikaona tu kama nimepata nafasi acha niongee. Movie bana sijui iko wapi. Kifupi ni kwamba movie haikutolewa mpaka leo. Makubaliano alisema ni kwamba kulikuwepo sherehe ya vijana ambayo ilikuwa ni, I think ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6, Tarehe 29 mwezi wa 6 kuamkia siku ya uhuru wa Kongo.
29.
Kwa sababu ile sherehe ya vijana ilikuwa imetargetiwa, ilikuwa ni sherehe ya kusherehekea sikukuu ya independence ya Kongo. Tukiwa kama vijana, kama jamii ya Boise, watu wakajigroup. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 29 kuamkia tarehe 30 mwezi wa 6, ambayo ndo siku ya uhuru wa Kongo. Na tulivyo target niseme kwamba tukasema movie inatakiwa itengenezwe haraka kwa sababu izinduliwe siku ile ile ya sherehe. Akasema haina shida. Kwa sababu ikizinduliwa ile itakuwa na upana mkubwa sana, watu wataitizama wengi. Na wengi pia walikuwa wameshajua kwamba movie itazinduliwa wapi? Siku ya sherehe. Jamii yote walijua hivyo. Kwa hiyo kuamkia siku ile ya sherehe tulienda kwa mshikaji kwenda kutengeneza filamu. Lakini cha ajabu ni kwamba tulikuta filamu haijatengenezwa hata chochote. Tukamwambia unaweza kuambia ni filamu kesho itatoka. Filamu itatoka sasa maybe unasema, lakini basi tukamwambia hakuna filamu inaweza ikazinduliwa bila trailer. Lazima pia watu waone trailer, unaelewa? Tutengeneze trailer. Basi tutengeneza trailer huko akisema kwamba movie tayari itatoka na itazinduliwa. Trailer hiyo yenyewe kuipata tulikesha kwao. Tulifika pale mapema sana, lakini tulitoka pale kama saa 11 alfajiri kwenda saa 12 alfajiri kuikamilisha ile trailer. Na hata ile trailer, vitu ambavyo mimi kama director nilikuwa nataka kupendekeza viwepo havikuwepo. Yaani mtu alikuwa anatengeneza trailer vile anavyojua yeye, ana experience ya kutengeneza kitu fulani hicho. Lakini cha ajabu, kulipokucha siku ya sherehe, tulichokuwa nacho mkononi tu tuliopewa ilikuwa ni trailer. Movie haikuonekana. Basi sawa, akasema after 2 weeks filamu itatoka. Imekuwaje hii? Wiki mbili ikakatika. Sasa mimi kama director nina jukumu la kufuatilia ile movie iende wapi. Kwa sababu mimi waigizaji wakisema waandamane wataandamana kwangu mimi, si ndio kiongozi ambaye nimehusika na filamu. Bana, ilikuwa ni ajabu sana.
Kila ukiuliza movie itatoka next week. Kila movie ukiuliza itatoka next week. Nikiwa kama mwenye dhamana kubwa kuuliza filamu iko wapi, mimi tena nikaonekana nimekuwa kero. Mpaka hatua mwisho Masi akaniambia sitaki wa kunifuatilia na movie sitatoa na pesa yenu nimeishairudisha kwa katibu wako. Ile pesa ambayo mlinipa ile ya kianzio 50% ya kazi, nimerudisha pesa na filamu sintotoa na sitaki kuulizwa na hatudayani. E bana, haya majibu yalitoka muda mwingi umepita kwa kusema kwamba nitatoa filamu, filamu haitoki, filamu inatoka. Sasa iko wapi? Lakini nikianza kuzunguka nasikia kwamba mimi ndo chanzo cha filamu kutokutoka. Watu wananiambia hivyo. Kuna watu wakawa wanawaaminisha waigizaji wangu kwamba mimi ndo chanzo cha filamu kutokutoka, mimi director. Nikasema this is crazy.
That is crazy.
Yaani mimi nimehusika na filamu hii, alafu mimi ni idea yangu. Waigizaji wamepoteza pesa nyingi sana kuchanga kwa sababu filamu itoke. Nawezaje kuwa mhusika namba moja wa filamu itoke? Ina maana vijana wa hapa Boise walikuwa wanamwabudu huyu Masi kiasi kwamba hawapendi Masi afuatililiwe, asiulizwe kitu chochote. Kero yangu inakuwa mimi direct kumuuliza Masi filamu iko wapi, ndo inakuwa ni mhusika wa filamu anakataa kutengeneza filamu. Unaelewa? Hicho bana kiliniumiza sana mpaka leo. Kwamba mimi wakati namuuliza uliza filamu iko wapi, alikwazika akakataa kutengeneza filamu, kwa hiyo chance inakuwa ni mimi. Sasa mwenye kitu chake ndo anaumia baba. Hebu fikiria unatengeneza production yako kila kitu. Wewe si ndio mhusika wa kitu chako? Unafuatilia kitu kuuliza filamu itatoka lini, tena unaonekana wewe ndio muhanga wa kusababisha ile filamu isitoke. Na mtu akarudisha mpaka pesa. Mimi niliona kwanza ule ni ukosefu wa adabu sana. Na nilijikuta ule jamaa ni anadharau kubwa sana. Kwa sababu kile kitu kilikuwa sio cha kwangu tu. Kilikuwa huko nyuma kulikuwa kuru ya watu kubwa, watu wengi sana ambao pia walienda shule kama yeye. Unaelewa? Lakini pia kuna watu walitudhamini kutupa nyumba zao za bure tukashuti. Yaani mtu anakuambia nyumba hii shuti kwa bure, alafu ana familia huyo. Unaelewa? Nakumbuka mpaka mchungaji Daudi, samahani kumtaja mchungaji kwenye masuala haya. Mchungaji Daudi alitupatia mpaka kanisa. Akasema nawapeni kanisa, shutini kanisani ndani na nje. Yaani watu wanasema hawa watoto wamecreate kitu ambacho ni cha maendeleo, acha tuwape watu bure. Lakini sasa unakwenda kwanza, acha kwanza nisimdili tu Alfred, ni dili jamii ambayo ilidhamini hichi kitu. Niwaonee hata hiyo jamii, niwaonee huruma. Mshikaji hakuonea hata jamii huruma. Kwa sababu swala la yeye kushuti ile filamu ilikuwa sio kutupromote sisi tu. Na sisi tulikuwa tunatakiwa kumpromote. Kwa sababu kama ile kazi ingetoka, ina maana hata huko state, nje ya state, wapi wangejua ile filamu imetengenezwa na Masi. Mbona iko kwenye kiwango kikubwa? Maana kitafutwa kupitia sisi. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo issue ilienda mpaka leo bana niko naongea. Mshikaji alirudisha pesa na filamu hakutoa, na akasema filamu sitatoa. Sitatoa. Nilikaa chini nikafikiria nifanye nini. Nikasema mshikaji anatakiwa apelekwe kote. Waigizaji wakaanza kusema twende mahakama. Nilitafuta jamaa mmoja hivi nikasema kabla tujaenda mahakama, nikamtafuta mshikaji mmoja, yeye ndo mshauri mkuu wa vijana wote Marekani nzima. Anaitwa Shamu Malengelenge, yuko San Diego, California. Nikamwambia malalamiko, nikamwambia, akasema ye, nendeni kote alafu mimi nitatafuta wanasheria. Unaelewa? Hiyo filamu ataitengeneza na ataupeni filamu yenu, kwa sababu aliwapotezea muda. Muda ndio kila kitu Marekani. Unaelewa? Lakini kuna wazazi wakasema hapana. Kuna baadhi ya wazazi, hapana, msiende mahakama. Kama ameona hiyo ndio njia sahihi, mwacheni. Na ndivyo tulivyomwacha. Imagine mtu anakurudishia pesa afu ana sura yako kwenye kompyuta yake. Hilo swala linakaaje? Ni bora mtu akwambie bana, pesa hii na vile vyote nilivyorekodi basi ndio hivi, tafuteni edit ambaye anaweza akaedit ili swala litoke. Lakini mtu kwa kutaka kukukomoa na kurudisha fedha alafu filamu zako, yani zile sura zote, vipande vyote mlivyoshoot anavyo kwenye studio. Na watu wanaenda kupiga picha, wanakuja kuambia director, niliona vile vipande vyenu mmeshoot, mlirekodi vizuri, mlishoot vizuri. Oh. Ina maana sura zetu zinaonyeshwa watu ambao sio walengwa, ambao wanaenda tu kupiga picha wanaonyeshwa studio. Sema mbona huyo mtu ana dharau kubwa sana. Mpaka leo filamu ndo ilienda, na mpaka leo hatujui filamu ilienda wapi. Lakini nikafikiria mshikaji alishindwa kutengeneza filamu, na kama ni kushindwa kutengeneza, kwa nini asingesema bana, hii filamu ni ngumu, sintoweza kuitengeneza? Kwa sababu kero inakujaje kama mwenye kitu chake anakuambia bana, filamu inaendeleaje? Filamu itatoka lini? Haiwezi kuwa kero ya kusema usitoe filamu. Kulikuwepo tu na kitu ndani yake ambacho hatukukijua huenda. Na hisi. Kwa kila filamu haikutoka mpaka leo hatujui filamu iko wapi.
Lakini nataka nikudokezee kama mwandishi wa habari. Nataka nikupe faida kama mtangazaji.
Nipe baba.
Na mimi nikiamua kukaa kimya nakaaga kimya. Nikiongea naongeaga tu. Mimi ni mwongeaji mzuri sana. Siku moja niko kwenye msiba wa, ulikuwa ni msiba mmoja hivi wa mama mmoja hivi aliyepoteza mtoto wake. Yule mtoto alifia pale. Yule mtoto
Samahani, kabla hujaenda huko nikuulize swali. Kwanza kwa historia uliyotoa ni unastahili pole sana. Kwa sababu ni vitu vya kuumiza.
Yes.
Lakini ningetaka kujua katika kusikia sikia kwako kama mwenyewe tu kwenye kufikiria, hukuhisi labda kuna sababu nyingine ama hukuweza kusikia chochote kabisa kutoka kwa mtu yeyote kwamba labda kuna sababu nyingine isababisha movie kutoka?
Ndo nilitaka kuzungumza.
Au ndo unapoenda?
Ya, wakati ule tuko kwenye msiba usiku, kuna mtu aliniita akaniambia, Alfred, nataka nikupe hii siri.
Okay.
Hii siri nimekaa nayo ndani ya mwaka mzima sasa, lakini nitakwambia.
Huyu mtu utamficha jina?
Siwezi kumtaja. Akaniambia filamu yenu kuna watu waliohusika isitengenezwe na walimwambia Masi asitengeneze filamu. Nilimuuliza mara kumi kumi, unasemaje? Akasema Masi alikuwa na uwezo wa kutoa filamu yenu na kuitengeneza, lakini kuna watu waliomwambia Masi asitoe filamu, na watu hao waliomwambia Masi na walimpa mpaka pesa, na ni watu ambao nyinyi ni watu wenu wa karibu sana, na walihusika kumwambia Masi asitoe ile filamu. Shida ilikuwa ni nini? Mimi nikamuuliza shida ilikuwa ni nini? Wakasema sijui shida, lakini huyu mtoto ameniambia hivyo na aliniambia hivyo, na alisema yeye alikuwa very proud, yeye akajiproud akasema yeye ndo alimwambia Masi, na alikuwa na watu wawili watatu, Masi asitoe filamu. Sasa nikamwambia asitoe kwa nini? Eti asitoe tu, isitoke tu. Ile filamu isitoke tu. Oh, ndo nikaja kupata chance kwa sababu alikuwa sio mtoto mdogo, ni mtu mkubwa. Oh, kumbe ilikuwa sio ile mimi kumuuliza Masi filamu inaendaje? Filamu itatoka lini? Kumbe kuna watu waliohusika kublock kile kitu kwamba ile filamu isitoke. Sasa nikasema sasa si filamu ya jamii yetu ya Boise ya Idaho. Sasa tena inakuwaje watu wa Idaho wahusike kustopisha ile filamu? Kwa lipi? Nikakumbuka, oh, hii ndo Boise, hii ndo Idaho. Basi acha tuishi hivyo mpaka leo. Kwa hiyo kuna watu walihusika kustopisha ile filamu isitoke mpaka leo. Ndo kumbe sababu ya Masi mpaka kurudisha pesa mpaka leo.
Okay.
Yes.
Lakini uliambiwa ni nani ha?
Niliambiwa na huyo mtu namjua na sio yeye, wako watatu. Niliambiwa na majina. Na Yes.
Watatu.
Na nikamwambia ni watu ambao hata wewe unashare nao chakula.
Mimi?
Mimi.
Ah, wewe.
Nikamwambia director ni watu ambao mnashare nao chakula. Ni watu ambao mnatembea kwenye gari. Ni watu ambao kwenye masuala yenu ya vijana mtu mko wote. Unaelewa?
Masuala ya vijana hayo.
Masuala ya vijana.
Masuala ya vijana.
Masuala ya vijana. Masuala yetu ya vijana.
Ya vijana.
Masuala ya vijana. Yes. Ni watu ambao pia mko nao kwenye masuala ya vijana ndio walisema ile filamu hawataki itoke na isitoke.
Okay.
Yes.
Masuala ya vijana hayo.
Yeah, masuala ya vijana. Nikaambiwa hivyo.
Masuala ya vijana.
Nikasema, oh, kwa nini? Kuna sababu moja aliniambia lakini siwezi kuisema hapa.
Utaisema lini ndugu yangu? Maana leo ndio unafunga kila kitu.
Alisema kwamba yule mtu alisema kwamba
Ni jinsia gani?
Yule mtu aliyeniambia alikuwa ni mwanamke. Yeah, tena mwanamke mkubwa sana. Tena sio binti mabinti wadogo.
Wanawake wadanganya.
Ni mwanamke mkubwa ambaye ana familia kabisa. Yes.
Wanawake wadanganya.
Yes, akasema hivyo.
Okay.
Na akanisikilizia mpaka rekodi ambayo wakati anamwambia alikuwa anamrekodi. Akanisikilizia rekodi. Hii sauti si unaijua?
Na kweli unaijua?
Maganga, si unajua hii sauti fulani huyo? Ah, yes. Oh. Ya mimi ndo nilimwambia Masi asitoe filamu na tulimpatia nusu ya pesa asitoe filamu na isitoke. Nasikiliza mimi mwenyewe kwa masikio yangu ananisikilizia voice. Mpaka leo ile dada ana ile voice.
Sababu aliyokuambia ilikuingia akilini?
Haikuwa hata sababu yote ya ajabu sana. Na iliniumiza mpaka leo kwa sababu bora mtu hata ukaongea kitu ambacho ni cha maana sana, lakini sababu yote hata ukisikia au mtu mwingine akisikia akasema, oh, huyu mtu vipi, au hapendi maendeleo, au hataki hivi, au kuna matatizo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ambayo iko easy, ambayo haiwezi kusababisha mtu kastopisha kitu ambacho kimetengenezwa na watu mamia huko nyuma hapa. Yeah.
Kiukweli kipindi hiko kila mtu Boise aliinua kichwa na kusema kwamba mapinduzi yanakuja kuandika.
Ya kombori ya kombori ya farata kombori. Yes.
Nafikiri hiyo ni sauti ambayo kila mtu inaingia kwenye inta zake masikioni na anaijua kutoka Boise.
Yeah.
Ningependa tuione trailer Yetu ambayo tuliweza kufanikisha kupata.
Uko nayo hapa?
Ah, ipo.
Sasa kila nikiona hiyo trailer moyo unaniuma sana.
Kwa nisioneshe.
Kinachonifanya no, utaonesha kwa niaba ya watazamaji wanaotutizama kwa sababu tuko hapa, lakini kuna watu wengi wanatutizama.
Ndio.
Kila nikiona hiyo trailer inanipa maumivu kwa sababu sijutii kupoteza muda, lakini mimi najutia waigizaji walivyopoteza muda.
Ni kweli.
Kuna watoto wa kike wengi sana walikuwa ni wadogo.
Usafiri.
Na usafiri, changamoto za kazini. Kuna binti mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi Amazon, alifukuzwa kazini kwa sababu ya kuandaa hii filamu. Na alikubali mimi bora nifukuzwe, kila mimi ni shoot filamu.
Lakini ukiacha yoyote ni kuna watu ambao waliruhusu watoto wao kuja. Imagine mama anakupa mtoto wake wa kike kwamba wewe nendeni mkashuti, na kuna muda watu mlikuwa mlikuwa mnarudi saa ngapi?
kwa mazingira ya Marekani Tunashuti, na kuna vipindi tulikuwa mpaka usiku saa 8, saa 9, saa 7, alafu mama wa mzazi anajua kwamba mtoto wangu yuko sehemu fulani, Anajua yuko sehemu salama.
Mnashuti. Yuko na fulani.
Ndio maana nimesema yani hata kana kwamba kuna ile huruma kwamba basi acha nione hichi kitu huruma, kwa sababu hichi kitu kuna watoto ambao pia wana wazazi, wale wazazi wamewaruhusu watoto wao, acha nione huruma kwa niaba ya zile familia. Yes.
IYC tupo hapa kuleta habari.